Namshukuru Mungu niko hai. Hayo ni maneno ya Billy Munyiri Mwangi ambaye alikuwa ametekwa nyara kwa siku 16. Mwangi ameeleza mateso aliyokumbana nayo mikononi mwa watekaji nyara, ambapo aliwekwa kwenye chumba chenye giza na akachapwa na kupewa chakula ovyo. Alikuwa miongoni mwa vijana watano ambao waliachiliwa Jumatatu. Tumpate mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo kwa kina.
Love you so much.
Akizungumzia suala hilo kwa mara ya kwanza baada ya kuruhusiwa kutoka hospitalini, Billy Mwangi amesimulia jinsi alivyotekwa nyara katika kinyozi huko Embu mjini mnamo Disemba tarehe 21 mwaka uliopita, huku akisubiri kunyolewa. Kwa mujibu wa Mwangi, alinyakuliwa na wanaume wanne waliokuwa wamevalia kofia na wanaoshukiwa kuwa ni maafisa wa usalama nchini na kuelekezwa kwenye gari jeupe.
Situation siwezi sema kwa sababu kiakili siko sawa. Jana nilitoka hospitali, nilikuja nimechanganyikiwa and I couldn't even recognize anything.
Mwangi anasema itamchukua muda kukumbuka hasa kilichotokea na kupona kutokana na mateso hayo ya siku 16. Ila anakiri kwamba mateso hayo yalikuwa mabaya zaidi na hajawahi kupitia hayo tena maishani mwake.
Chakula ilikuwa ina, siwezi sema chakula kwa sababu the situation was not conducive for me. Mpaka saa hii naendelea kunywa na madawa, nilipewa madawa na daktari which personally inani affect, siwezi fikiria sana. I'm tormented, I'm tortured psychologically.
Mwangi anakumbuka jinsi alivyotupwa mjini Nyeri na kusafiri kwa matatu hadi nyumbani kwake Embu Jumatatu.
Na mwendo wa saa 9 huko ndo nikajipata tu niko mahali kunaitwa Nyeri, ndo nikaweza kuchukua gari from Nyeri hadi kwa nyumba, nikafika saa 2.
Waache kuhandle hawa watoto kama they are criminals. Kuna wa criminals wengi sana, wezi nini nini, wachukue hawa watoto wakishikwa wapeleke polisi.
Let humans treat other humans like humans, because in one way or the other you find yourself in similar situations.
I love you so much.
Margaret Kimathi, NTV.
Mungu akupenda sana.